Ukuukuu wa kamba si upya wa ukambaa. Ukuukuu wa kamba si upya wa ukambaa. Ukambaa ni ugwe ama uzi mzito uliosokotwa sokotwa kutokana na majani ya tumbaku ama muwaa. Ni uzi unaosokotwa sokotwa kutokana na majani ya muwaa au tumbaku. Sasa ule uzi ndio huitwa sasa, ukiwa mzito hivyo unaitwa ukambaa. Sasa ukuukuu wa kamba si upya wa ukambaa. Kamba tunajua kwamba ni ugwe unaosokotwa kutokana na majani au nyuzi nyuzi zile thabiti. Sasa ukilinganisha na ukambaa utapata kwamba kamba ni thabiti na ukambaa ni dhaifu dhaifu ama ni wepesi wepesi hivi. Sasa methali hii ina mafunzo ya kipekee. Mara nyingi hutumika unapolinganisha vitu viwili, cha zamani na cha kisasa. Na tunavyojua katika muktadha huo huo kwamba kuna baadhi ya vitu vya kizamani ambavyo vina udhabiti fulani, vina nguvu kufikia wakati huu. Ukilinganisha na vya kisasa, utapata kwamba vya kisasa vina hitilafu fulani, havina ule uthabiti. Ndio sasa unaweza kulinganisha vitu vya zamani vikawa vina udhabiti kuliko vitu vya kisasa. Mtu ambaye analinganisha ama mtu ambaye anajaribu kupata utofauti kati ya vitu vya kitambo, mfano utapata kwamba vifaa vya ukulima ama vile vya zaraa vya kilimo vya zamani, kuna baadhi yavyo vipo hadi wa leo vinatumika pale shambani, huku vile vya kisasa ambavyo vimetengenezwa kwa sasa havidumu, vinaharibika wakati vikiwa bado vipo katika matumizi. Sasa utapata kwamba mkulima anakimbilia kile cha zamani. Kwa mfano kiserema. Kiserema ni jembe dogo ambalo lilishatumika, lilikuwa kubwa, lakini kulingana na yale matumizi ya shambani likakwisha kwisha. Sasa likabaki jembe dogo, kijijembe kidogo, sasa kinaitwa kiserema. Na utapata majembe ya kisasa yale ambayo yameweza kuhimiliwa ama yameweza kutengenezwa hivi majuzi na tuseme madini ambayo hayajathibitishwa vizuri, basi unapata kifaa hicho hakifanyi kazi. Mkulima anakimbilia kile kiserema cha kitambo, kile kilichokuwa kikitumika na mababu zetu. Kwa hivyo katika maisha tusije tukavidharau vitu ambavyo tumevitumia kwa muda vikuukuu. Hufika mahali vikawa vya maana sana. Kwa hivyo methali hii inaweza kutukumbusha kwamba tusiwe watu wa kudharau vitu vya kitambo, kwa sababu vinafika mahali vinakuwa vya muhimu sana. Ndio maana wasemao husema usiache mbachao kwa msala upitao. Mbachao ni mkeka mkuukuu. Msala ni katika dini ya Kiislamu ni ibada. Kwa hivyo usiache ule mbachao kwa msala upitao. Sasa ule msala ni kile kitambaa ambacho hutumika katika dini ya Kiislamu kuabudia. Unapochukua ile taswira ya ndugu zetu Waislamu wanapochutama ama kusujudu, wanatumia kitambaa fulani pale ama mkeka fulani, ule ni msala. Na mbachao ni mkeka ule umekwisha kutumika, ni mkuukuu. Kwa hivyo usiache mbachao kwa msala upitao. Nadhani mpenzi mtazamaji na mfuatilizi, shabiki shakiki wa kipindi hiki, umeelimika pakubwa, na itakuwa la busara sana ukiweza kufuatilia msururu wa vipindi mfano wa hivi katika kurasa zangu za kimtandao. Hapa TikTok unaweza nipata MwalimuWaUlimwengu. Unaweza ukalike, ukacomment na hata ukashare video hizi ziweze kufikia watu wengi katika jamii ili waweze kunufaika kama wewe. Vile vile nina channel yangu ya YouTube Mwalimu TV. Pia vile vile utavipata vipindi kama hivi, msururu wa vipindi kama hivi pale YouTube, na utaweza kuelimika. Pia unaweza like, comment na hata ukashare. Vile vile Facebook unaweza nipata Mwalimu Dennis Mwima, utaweza kutagusana nami pale tukaweza tukaelimika hata zaidi. Kumbuka, Kiswahili hazina ya ulimwengu. Hadi wakati mwingine, sina budi ya kukunja jamvi hili hadi tutakapopatana kwenye darasa huru la Kiswahili, naye Mwalimu Dennis Mwima almaarufu MwalimuWaUlimwengu.